Mwalimu Ndayiragije amechagua kikosi chake na klabu ya Simba imetoa wachezaji 7. Unadhani Simba ina wachezaji wazuri zaidi kuliko timu nyingine hapa nchini Tanzania?
Inawezekana na sio, inawezekana kutokana na uboresho wa timu wanavyozalisha wachezaji. Unaona? Yaani lazima iwe hivyo, na katika uwezo wa timu siku zote mwalimu anaangalia uwezo wa timu, timu inaenda njia gani na inaelekea vipi. Mpaka sasa hivi Simba wamejiweka vizuri na wanacheza katika performance nzuri sana. Hata mchezaji katika experience yake inaonekana kweli huyu ana kitu, anaweza kuja kunipa timu ya taifa.
Kwa hiyo tukisema kwamba Simba ni timu ya taifa, unaweza ukakubali hili?
Mimi nakataa kwa sababu nasema kwamba timu ya taifa ni ya taifa, timu ya klabu ni klabu.
Ina wachezaji 7 kutoka Simba.
Ni kutokana na ubora wa timu kwamba imetoa wachezaji kutokana na ubora wenyewe wa timu. Timu yake imeperform vipi.
Naam. Kuna kocha Ndayiragije ni kocha mkuu sasa hivi, na sisi tunaenda kucheza mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Unafikiri Tanzania inaweza ikafika sehemu na kusema kwamba na sisi wa Tanzania tunaupiga mpira kutokana na wachezaji wetu hawa ndani tuliokuwa nao?
Inaweza kufika kutokana na mwalimu jinsi gani anavyokuwa anawapa elimu wachezaji, si ya kuwafundisha mbinu mbadala.
Unaitwa nani?
Abdani Lutumba.
Uwezo wa kocha Ndayiragije kwako unauonaje?
Ndayiragije ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri, mimi naamini anafaa Stars. Anafaa Stars vizuri tu na anaimudu timu. Kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi kidogo timu inaonyesha kwamba ina uwezo fulani, ishaonyesha uwezo fulani mpaka tulipofikia.